Katika kutekeleza mpango na bajeti ya maendeleo kwa mwaka 2025-2026, halmashauri imekadiria kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 43 milioni 759 laki 341 elfu 699, ikiwa ni ongezeko la asilimia 2.5 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2024-2025 ya kiasi cha shilingi bilioni 43 milioni 702 laki 465 elfu 522. Changanuo wa bajeti hii ni kama ifuatavyo. Bajeti ina ile ya bilioni 43 milioni 759 ya mwaka ujao. Kati ya fedha hizo bilioni 28.7 ni ruzuku ya mishahara PE. Shilingi bilioni 2.4 ni ruzuku ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 10.2 ambayo inajumuisha fedha za ndani bilioni 5.3 na fedha za nje bilioni 4.9. Ukijumlisha hapo ndio unapata hizo fedha bilioni 10.2. 3.2, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mapendekezo ya makisio ya mapato ya ndani kwa mwaka ujao 2025-2026. Kwa upande wa makusanyo ya ndani, halmashauri inakadiria kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 331 laki 923 elfu 250 kama inavyoonekana katika jedwali namba 23.
Leo yakiangalia mapendekezo ya bajeti na mpango ujao, ukiangalia vipaumbele vya matumizi ya mapato ya ndani tumezungumzia, lakini leo tunajiuliza, mtaalamu kazungumza, vyanzo vilivyopo tunataka viwe modified, eh? Tuwe na innovations ideas ambazo za kuboresha vyanzo vyetu. Kimoja wapo tuangalie, angalia highway, ukienda pale kwa Gachuma kuna magari yanapaki kwenda ya Mongo, malori yako pale kila siku. Kwa nini pale Nyanjagi tusiweke pale stand ya malori, parking ya malori? Hatujapata hela. Yale yanayobaki barabarani hayana pa kupaki, tusianzishe pale. Kwa nini Mika pale tusianzishe parking ya malori? Watu hawana pa kupaki na nafasi zipo. Hiyo ni mawazo yanayoweza kuchangia kuboresha uchumi wa eneo husika. Lakini watu wa kutafakari na kufanya analysis wapo. Tunao watu kwenye halmashauri watumie akili yao, mipango yao, mawazo yao kufikiri namna bora ya kuimarisha. Pengine tusiongeze chanzo kipya, lakini tuboreshe. Tunaboreshaje? Kupanua chanzo kimoja kiwe na vyanzo vingi ndani yake. Unaweza kusema stendi, lakini stendi ni chanzo kikuu. Ndani ya stendi kuna kibanda, kuna choo, kuna wajasiriamali, kuna teksi, kuna bodaboda, kuna nini ndani ya stendi moja. Na hivyo vinawezekana kwa sababu fursa zipo. Hesabu malori yanayopita wanatafuta pa kupaki. Lakini tuna watu wanapaswa kufikiri kwa ajili ya kuipeleka Rorya ya sehemu, hawatumii elimu yao sawa sawa, hawatumii taaluma yao sawa sawa. Tunahitaji kila mmoja ahakikishe kwamba taaluma yake inamsaidia kuitoa Rorya hapa ilipo, kuipeleka mbele. Tumia taaluma yako. Wote tuingize, tuweke mazingira tofauti juu ya kichwa chetu na mawazo yetu kwa lengo la kuiweka Rorya kwa sehemu salama zaidi. Mpango wetu sisi Rorya sio kuendelea kuwa wilaya. Tutatafutaje halmashauri ya mji wa Rorya kama tufikiri kuongeza mapato? Nataka kutoka kwenye 20% tuende kwenye 40%, tuwahudumie wananchi wetu. Tunahitaji sana. Kwa mwelekeo wetu na tafakuri yetu, tusiendelee kuamini kwamba sisi ni halmashauri ya Rorya. Waheshimiwa madiwani pamoja na jumba baraza hili, baada ya kuzungumza hayo niseme nawashukuru sana kwa baraza zuri lililoendeshwa siku ya leo, kwa makubaliano na maamuzi kwa maslahi mapana ya Rorya.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nikupongeze wewe na baraza lako la madiwani kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Hakika mnastahili pongezi, hongereni sana. Nayasema haya manake leo katika baraza hili lina sura mbili. Lina sura ya mapitio ya bajeti yetu ambayo tunaenda kumaliza nayo, lakini tuna mpango huu wa bajeti ambao tunaenda tutauanza baada ya bajeti hii ya 30 Juni kumalizika. Nimewapongeza kwa sababu nimeona kazi nzuri ambayo imefanyika. Nadhani ni wewe shahidi, hata Kamati ya siasa ilivyoenda kufanya ziara kujiridhisha katika baadhi ya maeneo katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Binafsi chama chetu kinaridhika. Tumie nafasi hii kukupongeza wewe, baraza lako, tuwapongeze madiwani wote, tumpongeze mbunge, tumpongeze na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya katika maeneo mbalimbali katika sekta ya afya, elimu, barabara, maji na maeneo mengine mengi. Lakini kubwa ambalo nimejifunza mimi hapa lipo swala la uwajibikaji, na hii ndio changamoto kubwa sana. Nimeona hapa baadhi ya madiwani wanalalamika, wanapiga kelele, lakini lazima tufike mahali sisi kama madiwani tutambue wajibu wetu katika kuendesha halmashauri yetu. Tufike mahali tukatambua wajibu wetu, hakika tutakuwa tumetimiza wajibu wetu sisi kama baraza la madiwani, kwa maana kuisimamia kamati ya fedha, uongozi na mipango vizuri.
Sasa naitwa Justin Rugoe Nyosede, ni diwani wa kata Kirogo, na leo tuko kwenye upitishwaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 25/26. Nishukuru kwamba bajeti yetu imezingatia maeneo yote muhimu kama vipaumbele ikiwemo elimu. Kwenye elimu tumepanga kwa maana ya kuangalia elimu msingi na elimu sekondari. Mimi nishukuru shule yangu ya Tacho imepata fedha milioni 32 katika bajeti nzima ambayo pia imepangwa, lakini pia nishukuru zahanati ya Kirogo imepata milioni 50 katika utekelezaji wa bajeti. Hiyo ni sehemu ya afya. Lakini nikirudi katika fedha za bakaa kama ambavyo imejitokeza mara nyingi katika miaka ya nyuma fedha zinavuka mwaka, na hii tumeiona kwamba utekelezaji wake mara nyingi inasuasua sana. Tumetoa maelekezo kwa maana ya uzingatifu wa eneo hilo ili hizi fedha kwa sababu zinahitaji kutekeleza maendeleo ya wananchi basi zifike kwa wakati. Lakini pia nishukuru watu wa TARURA kwa maana ya kuiongelea barabara ya Nyamaguku Kirogo katika ufanisi wake kwamba ile barabara ni useful na inatakiwa kwamba ipitike majira yote, na wameitengea fedha za maendeleo kwa ajili ya utekelezaji wake. Lakini jambo ambalo limenifurahisha ni changamoto iliyokuwa katika shule ya msingi Radienya kwamba kuna mto ambao unakinza watoto kwenda shuleni. Hata Rasi alipotembelea ile shule alitoa malalamiko mengi kwa ajili na aliagiza TARURA, na kwa kweli wameipa bajeti milioni 200 pamoja na barabara inayoenda shule ya sekondari Nyabiwe pia imepewa milioni 120. Katika jumla ya bajeti ambayo tumepanga ya milioni 43.7, nishukuru sana kwamba imeenda kuzingatia maeneo mbalimbali. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Charles Chacha Nyambaki, ni diwani wa kata Nyamtinga, vile vile ni mjumbe katika kamati ya fedha ya halmashauri ya wilaya ya Rorya. Kwa bajeti ya leo ambayo tumeiona na kufanyia review ya mwaka 2023 24 25, tumeona kwamba bakaa ambazo zilikuwa zinabaki kwanza ni utaratibu ambao serikali yetu ambayo inaongoza miongozo ya kibajeti inachelewesha fedha. Kwa hiyo zile fedha zinakuja kwa muda ambao sio mwafaka, kwa hiyo automatically lazima zivuke mwaka. Lakini kipengele cha pili cha kufanya hela zivuke mwaka ni kwa sababu ya utaratibu ambao hupo, ambao mchakato wake unakuwa unasuasua, hauruhusu muda mzuri wa kutumia pesa. Kwa mfano, ukija kwenye swala la manunuzi watu hawajui utaratibu ambao unatakiwa ili shughuli zile zifanyike kwa haraka. Hizi zinafanya kabisa fedha zinavuka mwaka. Mapendekezo yetu ni yako sahihi kwa sababu tumeangalia uhitaji wa bajeti yetu kwanza ya halmashauri kwa mapato ya ndani, vile vile na bajeti ya TARURA ambayo tunaitegemea sana kwa mwaka wa fedha huu, kwamba zile bajeti ambazo tumepitisha kwa TARURA itatusaidia sana halmashauri kama halmashauri. Tumeangalia ni sehemu gani ambazo ni muhimu sana kwa vyanzo vyetu vya mapato ili angalau kupitike na wateja wetu ambao wanaweza wakatuzalishia mapato yetu yakawa juu, ndio tukaona tukaipa kipaumbele.
Mimi kwa jina naitwa Jumanne Ali Oketho, ni diwani ya kata ya Rochi. Kwa siku ya leo tarehe 24 Tulikuwa na kikao cha kupitisha mpango wa bajeti kwa mwaka 2025/26. Lakini pia kwenye mpango wa bajeti 2024/25 ambao tumetekeleza nusu, sehemu kubwa ya fedha zimeletwa, lakini bado tunasubiri fedha zingine. Kwa bajeti ya leo tumepitisha bilioni 43.7 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Katika bajeti hiyo nashukuru kwamba kwenye kata yangu ya Roche nimepata miradi kama minne hivi. Mradi wa kwanza ni kwa ajili ya zahanati ya Ng'ope milioni 56 na laki 3. Lakini mradi wa pili ni shule ya msingi Ng'ope kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili ambacho chanzo chake kitatokana na boost milioni 56 pia. Mradi mwingine ni ukamilishaji wa shule ya msingi Migeko, ukamilishaji wa madarasa mawili milioni 27, na mradi mwingine kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Osiri.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.